Majeshi. Abigaili alikuwa mpatanishi, na wewe unatakiwa kuwa mwanamke mpatanishi.
Amen.
Biblia inatuambia mwanamke pia ni msaidizi. Mungu alipomuumba Adamu akasema tutamfanyia msaidizi. Msaidizi mwenyewe ni mwanamke ambaye ni wewe hapo. Wewe ni msaidizi, sio msaidizi wa mume wako tu, ni msaidizi hata kanisani. Inawezekana una cheo kikubwa sana, weka ukijua kwamba wewe ni msaidizi. Mwanamke popote alipo ni msaidizi. Biblia inatuambia mwanaume ni kichwa cha nyumba. Hivi unaposikia kichwa, unajua kama kichwa zile ni zile milango mitano ya fahamu iko kichwani. Mimi nashangaga wanawake wengine ambao wanasema sisi tuna usawa. Ndugu yangu, mwanaume ni mwanaume, hakuna usawa. Hiyo mambo wanasema Beijing sijui nini, mwanamke na mwanaume sisi ni hauko sawa, kwa sababu yeye ni kichwa. Hauwezi ukawa mguu, hauwezi ukawa sawa na kichwa. Kwenye kichwa ndio kuna ubongo, kwenye kichwa ndio kuna milango mitano ya fahamu. Maanake ni kwamba mwanaume ndio anayejua kwamba hapa pana moto, mwanaume ndio anayejua kwamba hapa panauma, mwanaume ndio anayejua kama nyumba ina njaa, mwanaume ndio anayejua kama mtoto wangu anatakiwa kuvaa vizuri. Hata kama wewe unafanya kazi kubwa namna gani, hata kama unafanya kazi kwenye ofisi ya Ikulu, nataka nikwambie mume wako ni kichwa. Baba ni kichwa kwenye nyumba kwa jina la Yesu. Hata kama una cheo kikubwa, hata kama umesoma sana kumpita mume wako, bado yeye ni kichwa kwa jina la Yesu. Maana milango mitano iko kichwani, milango mitano iko kichwani. Tunapozungumzia kuona, tunazungumzia macho ambayo yako kwenye kichwa. Tunapozungumzia masikio yako kwenye kichwa. Tunapozungumzia ulimi unaoonja uko kwenye kichwa. Nataka nikwambie kichwa ndio chenye mambo yote. Majeshi, majeshi. Leo nataka kuongea na wamama wa Kibaha ambao wamesoma sana kuliko waume zao, ambao wana kazi nzuri kuliko waume zao, ambao wamesafiri nchi nyingi kuliko waume zao. Nataka nikwambie, pamoja na kwamba umeenda nchi nyingi, pamoja na kwamba umesafiri sana, bado baba ni kichwa cha familia, bado baba ni kichwa nyumbani kwako. Jioni ya leo ubadilike, ukimwona mume wako ujue yeye ni kichwa kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, baba ni kichwa. Amen, amen. Wewe ni msaidizi. Msaidizi siku zote, labda hujui definition ya msaidizi. Ngoja nikwambie definition ya msaidizi. Kuna mwingine anasema msaidizi tunakuwa tumezaliwa au kwanza mimi nimetoka ubavuni kwake. Ndugu yangu, msaidizi, hebu sikiliza. Msaidizi ni yule mtu ambaye anafanya kazi ambayo ilitakiwa kufanywa na mtu mwingine, yeye anafanya kumsaidia, kwa sababu huyo mtu labda ana majukumu mengine mengi, kwa sababu huyo mtu labda ana vitu vingine vingi vya kufanya, wewe unamsaidia, sio wewe unayeanzisha. Mwingine wageni wakija nyumbani kwake anasema hii nyumba ni yangu. Nyumba sio ya kwako, nyumba ni ya mume wako, hata kama umejenga wewe. Wewe ni msaidizi. Majeshi, majeshi. Najua kuna mama mwingine anakasirika sana, anasikia hasira, anasema yule mwanaume ni mlevi, anasema yule mwanaume hachaki hela ya kula nyumbani, mimi ndio ninayehangaika na watoto. Biblia inasema mume wako ni kichwa cha nyumba. Hata kama wewe ndio unayehangaika, heshima kwa baba lazima iwe pale pale. Majeshi, majeshi. Kuna mwingine mume wake akirudi anampa chakula, anamwambia kiko jikoni. Ndugu yangu, msaidizi afanye hivyo. Msaidizi afanye hivyo. Yule binti ambaye yuko nyumbani kwako unamwita ni msaidizi wa kazi pale nyumbani, ukimwambia mwanangu, hebu niletee chai, akakwambia iko jikoni, utajisikiaje? Wewe kwa mume wako ni kama yule msichana wa kazi, kwa sababu wewe ni msaidizi wa mume wako. Wewe ni msaidizi kwa jina la Yesu. Unatakiwa ukae ukijua kichwani mwako uwaze kwamba mimi ni msaidizi. Nataka niongee na binti ambaye unasema mimi nataka nisome sana nipate masters, nataka nisome sana niwe na PhD ili mwanaume asinibabaishe. Nataka nikwambie wewe ni mwanamke tu, na mume wako atabaki kuwa kichwa, haijalishi ana hali gani, amekuoaje, ni wewe uliyejitolea mahali mwenyewe. Kuna wanawake wanajitolea mahali. Sisemi kwamba ni kosa. Mume aliyekuoa hakuwa na mahali ya kukuoa, ukatoa pesa zako ukampa, akaja kwenu akatoa mahali. Hata kama wewe ulijitolea mahali mwenyewe, bado wewe sio kichwa. Kichwa cha nyumba ni mume wako. Majeshi, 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 majeshi. Najua hata wewe unatafakari. Pesa anasema nitoe, amekuja hicho ndio hicho hicho, anasema nilikuwa na Iliyobaki kwenye pipa. Tunapozungumzia konzi, inashikika hivi. Hii ndio konzi. Anasema imebaki konzi tu na mafuta kidogo ambayo tukipika hiyo konzi ya unga tutapata chakula hicho, tutakula mimi na mwanangu, afu baada ya hapo hatuna chakula, tunakufa. Mtumishi wa Mungu anasema anataka hicho. Mtumishi wa Mungu anasema hiyo hiyo konzi ulionayo ndio unipe. Inawezekana na wewe hapa kuna siku zingine unakuja na sadaka. Umeiandaa kabisa kwamba sadaka hii nitatoa. Umekuja, ni kweli unazo 10,000 10,000, una 5,000 5,000, una 2,000 2,000, una 1,000 na jero ipo ile nyeupe. Ila unasema ninayotoa ni jero, yani hata iweje sitatoa zaidi. Najiapiza kabisa natoa jero. Ni kweli umejipanga na mahesabu umepiga. Kama huyu mama anakwambia yeye alikuwa amebakiwa na konzi ya unga tu na mafuta kidogo kwenye chupa. Maanake ni kwamba ile pochi yako unayokuja umebeba kanisani inazo pesa nyingi. Ndio hiyo tunaita konzi na mafuta kidogo kwenye chupa. Na umeshaipigia bajeti, lakini ukifika hapa unasikia mtumishi wa Mungu anasema mtolee sadaka. Toa sadaka ile ambayo unaona ni nzuri ya kumpendeza Bwana. Toa sadaka ile ambayo unajua hii itagusa moyo wa Bwana. Unasema hakika mimi natoa jero. Hii 500 niliyoiandaa ndio nitakayotoa. Mtumishi wa Mungu anakuambia toa sadaka ya kukugusa. Ndugu yangu, zipo sadaka hata wewe mwenyewe ukitoa unasikia hii imenigusa. Kuna kitu kikitoka na wewe unasikia kitu kimetoka. Yesu alipoguswa na yule mwanamke aliyekuwa akitokwa damu, alisikia nguvu zimemtoka. Na wewe wakati unatoa sadaka, sikia kabisa kwamba kuna kitu nimetoa kwangu. Kipo kitu nimetoa. Ukitoa hicho kitu ndio kinaleta miujiza. Tunaona huyu mwanamke hapa alikuwa na konzi ya unga na mafuta kidogo kwenye chupa. Lakini Biblia inasema, hebu tuendelee kusoma, usije ukasema natengeneza story. Akasema kama Bwana Mungu wangu aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa, ila konzi ya unga na katika pipa mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Ukiendelea kusoma mstari wa 13, Eliya akamwambia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie mimi kwanza. Unifanyie mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Mtumishi wa Mungu anasema nifanyie mimi kwanza. Na leo Mungu anakuambia mfanyie yeye kwanza.
Amina.
Ile tabia ambayo unayo ya kutoa sadaka, unaangalia iliyo ndogo kuliko zote. Unatakiwa uwaze thamani ya Mungu ikoje kwenye maisha yako. Mungu ni wa kwanza, vingine vyote ni sifuri. Kama Mungu ni wa kwanza, kinachotakiwa kutolewa kinatakiwa kiwe cha thamani kubwa kama yeye alivyo wa kwanza. Unapotoa sadaka, angalia kwenye pochi yako ile ambayo unajua ina thamani kuliko zote, ndio ya kumpa Bwana, kwa sababu yeye ndio mwenye thamani kuliko wewe, yeye ndio mwenye thamani kuliko hao watoto wako, yeye ndio mwenye thamani kuliko lile gauni unalotaka kununua. Majeshi, majeshi, mtolee Mungu kilicho cha thamani ili Mungu akupe vya thamani kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu tuendelee kusoma hapa. Kwa kuwa mstari wa 14, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Havitaisha. Ni kweli havipo, ni kweli umebakiwa na konzi, lakini mtumishi wa Mungu akisema havitaisha, amini havitaisha. Biblia inasema mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini watumishi wake, manabii wake, mtafanikiwa. Kumwamini Mungu ni jambo lingine na kuamini watumishi wake ni jambo lingine. Yoyote anayehitaji mafanikio, mwamini mtumishi wa Bwana. Yoyote anayehitaji kuimarika, anayehitaji afya njema, anayehitaji kutoka kwenye biashara yake, anatakiwa kuamini watumishi wa Bwana.
Amina.
Majeshi, majeshi. Wakati mtumishi anakwambia toa fungu la kumi, hautoi fungu la kumi.
Majeshi ya Bwana.
Unachukua, tunajua fungu la kumi, mwingine anasema mimi sijui kupiga mahesabu ya fungu la kumi. Hivi fungu la kumi ndio nini? Fungu la kumi ni hela zote ulizonazo, toa sifuri moja ya mwisho. Hilo ndio fungu la kumi. Yaani kama una 1000, ukitoa ile sifuri huku inabaki 100. Hilo ni fungu la kumi. Kama una 10,000, futa ile sifuri moja ya mwisho, inabaki 1,000. Hilo ni fungu la kumi. Kama una 100,000, toa sifuri ya mwisho, inabaki 10,000. Hiyo ndio fungu la kumi. Kwa hiyo fungu la kumi ni kupunguza sifuri moja tu. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Toa kwa Bwana ili Bwana akupe vya kusukwasukwa, vya kujazwa na kumwagika kwa jina la Yesu.
Amina.
Majeshi.
Tunaona kabisa hapa kwamba huyu mama alikuwa mtoaji. Tunaona kabisa kwamba huyu mama alimtolea Mungu, alikuwa mjane, alikuwa anaenda anajua kabisa kwamba nikila hapa ndio mwisho, lakini akakubali kutoa ili kwamba afanikiwe, akakubali kutoa ili kwamba Mungu ampe haja ya moyo wake kwa jina.